Hello, welcome back again. Actually, ndani ya video yetu ya leo tutaenda kujifunza na kuangalia hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza pesa kupitia ujuzi wa kozi ya Quantity Estimation and Costing, au kwa neno moja tunaweza tukaja tukasema Quantity Surveying, ikiwa ni miongoni mwa mojawapo ya kozi inayopatikana ndani ya program ya Civil Engineering. Na ndani ya video hii tutaenda kujifunza mambo matatu. Kitu cha kwanza tutaenda kuangalia, je, ndani ya kozi ya Quantity Estimation unajifunza ujuzi wa aina gani au ujuzi gani ambao unatakiwa kuujua ambao utakusaidia. Alafu kitu cha pili tutaenda kuangalia, je, unautumiaje huo ujuzi mtaani au ukiwa nje na shule katika kujiingizia au kujitafutia kipato. Na kitu cha tatu tutaenda kuangalia tools unazohitaji ili uweze ukafanyaje, ili uweze ukafanikisha hilo. Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza. Kwa majina mimi naitwa Engineer Tony Mbugi, by professional mimi ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Ni tutor na instructor katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, idara ya Civil Engineering, College of Engineering and Technology. Lakini pia ni freelancer tutor kwenye platform ya Udemy so far, lakini pia ni content creator kwenye platform ya CivilEngineers Hub. So far nimekuwa nikiwasaidia wahandisi na wahandisi watarajiwa au wahandisi wanafunzi, nikiwa na maana ya civil engineers and technician ambao wamegraduate, ambao ni wanafunzi na ambao wako makazini, kujenga ujuzi ambao utawasaidia kutengeneza kipato kupitia ujuzi wao, nikiwa na maana kwa maana ya kuajiriwa, kujiajiri, kuanzisha biashara za kitaalamu au kuanza uwekezaji. So kama utapenda kuwa miongoni mwa familia hii kubwa, usiache kusubscribe hapo chini. So let's go to the business. Actually ndani ya kozi ya Quantity Estimation and Costing, ujuzi ambao unajifunza, yani kama ulisoma, ujuzi ambao uliupata una fall kati ya hizi hapa category ambazo nitaenda kukwambia chini. Let's say, lakini pia kama wewe ni mwanafunzi hakikisha unavijua hivi vitu hapa chini, au hakikisha huu ujuzi unauelewa hapa chini, kwa sababu ndo utakusaidia kwa namna moja au nyingine kufanikisha hicho ambacho unatamani kukifanikisha baada ya kumaliza. Actually ndani ya kozi ya Quantity Estimation and Costing, ujuzi namba moja ambao utajifunza ujuzi wa kusoma mchoro. Hamna estimation yoyote au hamna makadirio yoyote ya gharama au ya material ambazo zinatumika kwenye ujenzi unayoweza kuyafanya kama ukiwa uelewi mchoro, kwa sababu mchoro ndio unakupa picha kilichochorwa ni nini na ambacho kinatakiwa kwenda kuwa implemented site ni nini. Na mwanzoni kabisa tunapoanza kufanya quantity estimation and costing, actually huwa tunakuwa tunatumia mchoro, sio uhalisia, ila uhalisia unakuja kutokea baadaye wakati wa uhalisia tunapokuja kupima baadaye inakuwa ni kwa ajili ya kufanya valuation na nini na malipo. Ila kitu cha kwanza ambacho tunakitumia huwa kinakuwa ni mchoro kabla hata ya implementation. So ujuzi namba moja ambao utajifunza ndani yake, lazima utajifunza ujuzi wa kusoma mchoro. Utajifunza kusoma michoro mbalimbali. Utajifunza kusoma michoro ya structures mbalimbali kuanzia kwenye majengo ya kawaida, majengo ya biashara, nyumba za kuishi, hizi infrastructures za maji, infrastructures za barabara, lakini pia na barabara na miundombinu mingine ndani yake. Itategemeana tu na wewe utakuwa unaamua hasa kubezi wapi au unatamani hasa kukaa nini, kukaa sehemu gani. Ila ujuzi namba moja ambao utajifunza ndani yake, lazima utajifunza mchoro, kwa sababu hauwezi ukafanya estimation bila kuelewa kilichochorwa kwenye mchoro ni nini, dimension zake zikoje, kinawasilisha nini, hivyo yani. Kwa hiyo lazima unatakiwa ujue kusoma mchoro vizuri na uelewe features zake zote vizuri, ndipo uweze kufanya nini, ndipo uweze kuja kufanya makadirio ya mchoro. So huu ni ujuzi namba moja ambao unaopata ndani ya kozi ya Quantity Estimation and Costing. Na ujuzi namba mbili ambao utaupata ndani ya hii kozi, utajifunza ujuzi wa kufanya vipimo vya quantity and rate, nikiwa na maana ya kwamba yani kama ni concrete, actually concrete inapopimwa inapimwa by volume. Sasa kama inapimwa by volume, maana yake lazima uwe unajua kupima marefu, mapana na thickness. Lakini pia plaster tunajua inapimwa kwa meter square. Kwa mantikio kama ni meter square, maana yake unahitaji kujua vitu gani? Unahitaji kujua marefu na mapana, unayapima vipi? So ndani ya huu ujuzi utajifunza ujuzi wa vipimo mbalimbali ambavyo vinatumika kwenye quantities mbalimbali ambazo ziko kwenye nini, zile zinatumika kwenye ujenzi, kama ni concrete, kama tunasema ni site clearance, kama tunasema kufanya backfilling, si ndivyo? Tunasema kufanya earthwork, si ndivyo? Tunasema labda kufanya compaction na quantity nyingine nyingine zote mbalimbali. Actually unapokuwa uko ndani ya hii course utajifunza kufanya hivyo vipimo vya hizo kazi mbalimbali, lakini pia na jinsi ya kucalculate rate. Let's say labda we wanted to calculate labda the price for concrete work.
We are supposed to know, tunajua labda lazima kwanza tujue kufanya vipimo vya concrete, lakini tujue ndani ya hiyo kazi ya concrete tunahitaji vitu gani vyote kiujumla, mwisho wa siku mpaka kuja kutengeneza ile rate kama rate ya nini, rate ya concrete. So ndani ya kozi hii utajifunza hicho kitu au utakuwa una ujuzi wa hiyo kufanya vipimo mbalimbali vya quantity, lakini pia na kutengeneza rate za kazi nini, za kazi mbalimbali. Na ujuzi namba 3 ambao utajifunza, actually utajifunza jinsi ya kuandaa tender documents, nikiwa na maana ya kwamba utajifunza jinsi ya kuandaa bills of quantity, utajifunza jinsi ya kuandaa schedule of material, lakini pia utajifunza jinsi ya kuandaa contract document. Contract document ambapo sasa hapa maana yake kwa kupitia tu ujuzi niliokuelekeza hapa, kama umeufanyia kazi vizuri, maana yake una option zaidi, yani una option zaidi ya tatu za wewe kufanya chochote. Maana yake hizo unaweza ukaingia mtaani ukaanza wewe kwa kutengeneza hizi BOQ, schedule of material, contract document, au ukawa kama building quantity estimator kwa kufanya nini? Kwa kufanya hivi au unaweza ukaja ukaanza kama fundi ujenzi, kwa sababu so far una uwezo wa kusoma mchoro. Kwa maana kama una uwezo wa kusoma mchoro na kuinterpret mchoro, unaweza ukawa unatafuta kazi na ukawa unawahaya wale mafundi ambao wanaelewa ujenzi wakawa wanajenga, lakini ukawa kama nini, kama supervisors wao, because you understand the A to Z ya ujenzi. So far huu ndo aina ya ujuzi ambao unaopata ndani ya hii kozi ya quantity estimation and costing. Na je, sasa baada ya kujua huu au baada ya kuwa na huo ujuzi, unadhani unawezaje kuutumia kuanza kutengeneza pesa ukiwa mtaani? Actually option ya kwanza kabisa kubwa kubwa kuliko zote tunasema ni kuanza ku provide quantity estimation services. Yaani maana yake uwe unatoa huduma za kufanya makadirio ya kazi za ujenzi, maandalizi ya BOQ, lakini pia na nini? Lakini pia na tender document. Nakumbuka tukirudisha miaka 5 nyuma, kuna mkandarasi mmoja ambaye nilikuwa nafanya naye. Actually sio kwamba labda ni alikuwa na class ya juu sana, hapana, alikuwa ni class 5, lakini alikuwa ni mbaili, yani hataki kuajiri wataalamu mbalimbali. So alikuwa anatamani kama akikuajiri, yani kwa mfano ukawa mfanyakazi wake, basi maana yake wewe ndio huo una uwezo wa kupiga kazi zote, huo una uwezo wa kupiga kazi za zinazokuhusu wewe kama civil engineer au civil technician, lakini pia una uwezo wa kufanya kazi nyingine hizi ambazo zinamhusu nani, zinamhusu kiwe. Sasa wewe kama ulibobea, yani ulifanya kazi nyingi sana, ulijitahidi, ulijikita katika kujua huu ujuzi, maana yake utakusaidia wewe kufanya nini, kufanya hizo kazi. Na sio tu huyo, kwa mfano kuna kazi nyingine ambazo nilizikuta mimi pale, nilikuwa siko exposed nazo, kwa mantikio nilikuwa sijui jinsi ya kufanya quantity estimation na costing mbalimbali. Kwa alikuwa anamuhaya mtu mwingine kutoka sehemu nyingine, anamlipa, mwisho wa siku ile mtu ndo anamfanyia nini, anamfanyia zile kazi. Na kwa muda mrefu ambao nimekaa mtaa, yani nimekuwa kwenye industry hii, nakuwa nashuhudia, yani kuna watu ambao wenyewe wanaishi kwa shughuli hii tu. Yaani unakuta watu wanakuwa wanamtafuta kwa ajili ya kuwafanyia hii, kuandalia hizi tender document, kuwajazia BOQ na vitu kama nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama umejikita vizuri na umejikita, umebobea katika hiki kitu, maana yake unaweza ukajiexpose huko na watu wakawa wanakutafuta, kwa sababu kuna makandarasi au kuna makampuni mengi ambayo ni machanga. Kwa hiyo sio kusema kwamba labda wana uwezo wa kuajiri mtaala, yani wana uwezo wa kuajiri kila mtaalamu kwenye kampuni lao, hapana. Kwa hiyo wanakuwa wanahitaji huduma kama nini? Actually wanakuwa wanahitaji huduma kama hizi ambazo zinawasaidia wenyewe kwenye stage ya tendering mpaka mwisho wa siku kuja kupata kazi na mwisho wa siku kuja kwenye nini? Kwenye implementation. Kwa hiyo kama utakuwa umejikita vizuri, maana yake itakuwa ni fursa yako kubwa sana ya kuanzia hapa, na ukijitangaza na ukajiposition au ukajibrand vizuri, itakuwa ni sehemu yako nzuri ya kuanzia. Lakini pia kitu kingine unaweza ukaja ukaongezea, unatakiwa uwe una ujuzi pia wa kutumia tunasema National E-Procurement System au mfumo wa NeST. Huu mfumo wa NeST ndiko ambako tenda zote ambako zinakuwa zinafanyaje? Ndiko ambako tenda zote zinakuwa zinapatikana. Lakini pia mwisho wa siku hata wewe unapokuwa una apply kazi au unapokuwa unafanya nini, zote hizi tenda, yani vitu vyote unavifanyia ndani ya mfumo wa NeST. Kwa hiyo sio tu kwamba kujua labda ya jinsi ya kufanya hizo estimation, kuandaa BOQ na tender document, lakini pia lazima ujue jinsi ya kuutumia huu mfumo wa nini? Je, lazima ujue jinsi ya kuutumia huu mfumo wa, lazima ujue jinsi ya kuutumia huu mfumo wa NeST, kwa sababu humu mwisho wa siku ndo wewe utakuwa unajaza tenda zako, lakini pia hata ukija ukiapply utakuwa unaona kwamba labda ulivyo apply hiyo tenda ulikuwa wangapi, ulipata wangapi, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiachilia tu kujua kwamba kuwa na ule uwezo wa kutenda na kufanya nini, mwisho wa siku lazima pia uwe na uwezo wa kuutumia huu mfumo wa nini, tunasema mfumo wa e-procurement au tunasema mfumo wa nini, mfumo wa NeST kama unavyoona hapa. Okay, hiyo ni option ya kwanza, tunasema kufanya kazi za watu.
Sasa let's say labda kwa mfano kufanya kazi za watu, let's say labda kwa Tanzania hapa labda unakuta kuna msimu kazi zinakuwepo, kuna msimu mwingine kazi zinakuwa hazipo. Sasa kama kazi zikiwa hazipo unafanyaje? Actually kwa sababu unakuwa una ujuzi na unakuwa una skills na unakuwa unakielewa unachokifanya, hauwezi ukawa limited kwa mipaka ya Tanzania tu. Una uwezo wa kujiengage na kufanya kazi nyingine ambazo ziko nje ya Tanzania kwenye majukwaa ya freelancing. Kwa mfano kama nini? Kwa mfano labda kama Upwork. Unaweza ukaja ukajisajili huku na ukajiposition wewe kama construction estimator, quantity take off au bidding nini estimation. Kwa mfano tunaweza tukaja tukamuona huyu Muhammad B. Huyu so far tunaambiwa ndani ya hii platform ametengeneza zaidi ya dola 200,000 za Kimarekani kwa kufanya hizi kazi tunasema za construction estimation, quantity take off na nini na bidding estimation. Sasa ukimfungua huyu mpaka sasa ameshafanya kazi kama 395 na yeye anapatikana wapi? Yeye yuko Pakistani, lakini kazi anazozifanya unaweza kukuta ni kazi za watu mbalimbali, sio tu kwamba labda ambazo ziko Pakistani peke yake. Lakini pia labda ukija ukimwangalia kuna mwingine huyu hapa ambaye naye amejiregister humu anafanya kazi kama construction cost estimator, material take off au kama quantity nini, kama quantity surveyor. So hata wewe ukiona kwa mfano kazi za watu binafsi hazipatikani, unaweza ukaja ukaanza kwenye hii platform kama freelancer, na mwisho wa siku ukawa una uwezo wa kutengeneza kipato zaidi hata ya kile ambacho ungekipata kwa kufanya kazi binafsi, kwa sababu huku the payment is in dollars, na unakuta unafanya kazi kwa muda mfupi, lisaa moja, masaa mawili, kitu kama nini, kitu kama hicho. Hiyo ni option ya pili. Na option ya tatu tunasema unaweza ukaja ukaanza kwa kuuza skills zako. Tunasema kwa kuuza kile unachofanyaje, kwa kuuza unachokijua. Nikisema kuuza unachokijua nikiwa na maana gani? Unaweza ukatengeneza kozi au unaweza ukatengeneza hizi Excel sheet au unaweza ukatengeneza vitabu au unaweza ukaja ukatengeneza app na mwisho wa siku ukaziuza. Let's imagine labda kwa mfano unaweza ukaja kwa mfano labda hizi zote ni kozi ambazo zinaelezea mambo ya nini, mambo ya quantity estimation. So kama na wewe uko vizuri, unaweza ukaja ukaandaa kozi na mwisho wa siku ukazipakia kwenye platform mbalimbali kama Coursera, Udemy, Gumroad, Selar na kadhalika, ukazipakia humu mwisho wa siku na ukaziuza ndani ya nini, ndani ya hizi platform. Hiyo ni option ya kwanza. Au option nyingine tunasema unaweza ukaja ukaandaa labda kwa mfano ebook. Hapa kuna ebook mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye platform ya Amazon. Kwa hiyo na wewe unaweza ukazitengeneza hizo ebook ambazo zinakuwa ziko labda very niche specific kwenye kitu fulani, lakini with respect to quantity estimation and costing, na mwisho wa siku ukazipakia au ukaziuza kwenye platform ya nini, kwenye platform ya Amazon, na mwisho wa siku ukatengeneza pesa. Yaani unaweza kwa mfano labda ukaja ukaandaa kitu kidogo ukawa lakini umekiandaa kiko very perfect, ukakiuza kwa $2, $3 au $5 au $10. Kwa watu wa wenzetu huko mtu kulipa $10 sio kitu, yani sio, yani $10 kwao ni kitu kidogo sana, lakini ukija ukiangalia kwetu huku $10 ni shilingi ngapi? Ni 23,000. Kwa hiyo si labda kwa mfano kama kitu chako kikiwa umekiandaa vizuri na kina perform vizuri, kikapata reviewers wengi, kikapata wateja wengi, utakuwa kwenye position nzuri ya kuuza na utashangaa unatengeneza pesa nyingi kwa kitu ambacho wewe unakichukulia nini, unakichukulia poa. So hiyo ni option pia ya kuiongeza. Unaweza ukaja ukaanza kuuza ujuzi wako kwa kutengeneza kozi kama nilivyokuambia, lakini pia kwa kutengeneza ebook kama nilivyokuambia na ukaipakia kwenye platform ya Amazon, au unaweza ukaja ukaanza kwa kutengeneza tunasema hizi construction apps na mwisho wa siku ukazipakia kwenye nini, ukazipakia Play Store, na ukizipakia Play Store kadi zinavyokuwa zinapata watumiaji wengi, mwisho wa siku unaweza ukatengeneza pesa kupitia njia ya nini, njia ya AdSense. Na uzuri wa hii ni kwamba unaitengeneza mara moja, na baada ya hapo ikishaingia hewani, manake inakuwa imeingia huko, na ikishaingia inakuwa ina operate, na mwisho wa siku kitu kama nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo tunasema ni option ya ngapi? Actually tunasema hiyo ni option hapo nimekutajia kama option tatu hapo. Lakini pia option ya mwisho ambayo unaweza ukaja ukaanza nayo, wewe unaweza ukaja ukaingia kwenye kazi za kutoa maarifa kuhusiana na mambo ya quantity estimation. Sorry, hapa nimekosea, not engineering drawing, kuhusiana na mambo ya quantity estimation and costing. Na tunaposema kutoa maarifa nikiwa na maana gani? Maana yake ukajiengage kwenye kutoa education. To be very precise, maana yake kwa kutumia mtandao wa nini? Kwa kutumia mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaja ukajiengage kwa kutumia mtandao wa YouTube, kuna mwisho wa siku YouTube wakaja wakakulipa, lakini pia ukajikuta unajenga, yani unaweza, yani tunasema YouTube inaweza ikawa kama duka lako, na mwisho wa siku ukajikuta unapata wateja wengine wengi wa kufanya nao kazi nyingine, sio tu hizi ambazo za kutoa nini, za kufundisha au za kutoa.
Za kutoa maudhui. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna watu wanakutafuta. Yaani wewe unaweza kuwa YouTube inaweza ikawa kama mlango wako au kama duka lako. Lakini kupitia zile content unazozitoa, elimu unayokuwa unaitoa, watu wanaweza kawa wanakutafuta uwafanyie kazi zao. Unaweza ukawa unashangaa unapata makongamano na unapata fursa mbalimbali ambazo mwisho wa siku zinaweza kutengenezea hela nyingine ukiachilia tu na hii ya kufanyaje na hii ya kutoa elimu au kufanyaje au kufundisha. Naamini umefurahi na umeenjoy. Lakini sasa unaweza ukawa unajiuliza, je, kama naanza naweza nikatumia tools gani? Actually hapa sio kusema kwamba labda unahitaji kuwa na very complicated tools. Hapana, hapa unachohitaji ni kuwa tu na uwezo wa kusoma mchoro. Yaani ukishakuwa tu na uwezo wa kusoma mchoro na kuelewa vizuri, hicho ni kitu namba moja. Alafu kitu namba mbili, ukishakuwa tayari una ule ujuzi sasa, maana yake wa kucalculate, tunasema vile vipimo, kucalculate quantity, lakini mwisho wa siku kuandaa rate. Lakini pia na ukawa una ujuzi wa kutumia Excel, basi maana yake you are ready to go. Yaani maana yake una uwezo wa kufanya kitu chochote popote pale. Hivyo ndio vitu vikubwa unavyohitaji. Hauhitaji kuwa na vitu vingi, unahitaji tu kuwa na kompyuta. Alafu ukishakuwa na kompyuta huo una uwezo wa kutumia Excel. Alafu ukishakuwa una uwezo wa kutumia Excel, maana yake una uwezo wa kusoma mchoro na kuelewa mchoro vizuri. Alafu wewe una uwezo wa kucalculate hivyo vipimo na mwisho wa siku kuandaa hizo nini? Kuandaa rate. Ukishakuwa tu una hivyo vitu hapo na hizo tools, maana yake you are ready to go, una uwezo wa kufanya chochote tu huko mtaani utakapokuwepo. Kikubwa tu uwe committed, uwe una utayari na usikate tamaa, kwa sababu kila kitu chochote kizuri lazima kinakuwa kinafanyaje? Kinachukua muda, hakiwezi kikashuka tu kutokea mara moja kama ambavyo unadhani hivyo. Naamini umeenjoy, na kama umeenjoy basi nina jambo zuri kwa ajili yako. Kama utatamani kufanya kazi pamoja na mimi nikushike mkono katika kujifunza jinsi ya kuandaa BOQ, lakini pia na documentation yake na jinsi ya kutumia mfumo wa NeST, basi kuna kozi maalum kwa ajili yako. Link nimekuwekea hapo kwenye description, unaweza ukabofya hapo na ukajifunza, tukaona namna ya kufanyaje, namna ya kusaidiana. So kama umeenjoy video hii hakikisha una like, lakini pia hakikisha unaniandikia comment hapo chini kuniambia wewe binafsi umenufaika vipi au umejifunza nini ndani ya hii video. Nikutakia wakati mwema, peace.